Pakubwa kuponya maradhi ya korona.
Tuko na kichwa inauma, tuko na homa kali, tuko na kifua kujaa, makohozi, na tuko na mwili kuchoka. Na hizi vitu zote ziko related kwa madawa za kienyeji zile zinatoka kwa msitu wa Kakamega.
Wakiongozwa na Benedicto Majimbo, wanasema itakuwa vyema kwa serikali ya kitaifa kupitia kwa Wizara ya Afya, taasisi ya matibabu nchini KEMRI, kuzifanyia dawa hizo utafiti, kwani wamekuwa wakizitumia kwa muda mrefu kwa kutibu magonjwa aina mbalimbali.
Kwa kaunti zote tukileta hii madawa pamoja, tunaomba serikali itusaidie hizi madawa zipimwe. Zikishapimwa tutajua kama zinaweza kutibu hii maradhi yenye imekuja ama zinafika viwango gani.
Akizungumza na madaktari hao wa kiasili alipozuru mahali pa kazi pa madaktari hao katika msitu wa Kakamega, mwakilishi wa kina mama kaunti ya Kakamega BLC Muhanda amewahakikishia kuwasilisha ombi lao kwa vitengo husika.
Hii madawa hawajasema inatibu korona, lakini wamesema iende itestiwe huko Nairobi kwa KEMRI, na ikimaliza kutestiwa huenda ikatusaidia. Hizi madawa ya kitamaduni kweli inasaidia kabisa.
Dawa hizo huchemshwa kwenye chungu kilichofunikwa na baadaye mgonjwa huvuta mvuke kutoka kwa chungu hicho akiwa amejifunika gubigubi kwa blanketi au shuka maalum kwa takriban nusu saa hivi. Caroline Obwamu, Runinga ya K24, saa 1.
Na viongozi wa kidini eneo la Gongoni, kaunti ya Kilifi, sasa wanaitaka serikali kuchunguza upya hatua ya kufungwa kwa makanisa na maeneo ya kuabudu, wakipendekeza yafunguliwe. Aidha, wamedai hakuna